Mheshimiwa Boni Khalwale, ndugu yangu wa karibu, pole sana kupoteza mama. Wewe unajua, Mheshimiwa Boni Khalwale, kwamba nilikuwa mimi ambaye nilitumwa kukuja Ikolomani wakati ya Mheshimiwa Wamalwa Kijana alikuwa amekaa na Mheshimiwa Daktari Newton Kulundu na Mheshimiwa Soita Shitanda. Mimi nikawapelekea report, nikasema kweli Ikolomani iko simba, na wewe ukakuwa simba. Tumetoka mbali daktari, Mungu akupatie joto ambaye utaanza kukosa kuanzia usiku wa leo. Mimi takuwa kwa ufupi. It has taken 128 hours by now tangu vita yenye ilikuwa huko chini Homa Bay, ilikuwa inakaa kama Darfur, ilikuwa inakaa kama Yemen. It took a painful cost for Edwin Sifuna, His Excellency, to move up to the last station. Mheshimiwa Edwin Sifuna, moving up to the last station was a mark of success of its own. You are a man and a half. I want to tell the president, because I know this evening he'll be watching us here. Kwanza, Mr. President, it cannot take you 128 hours out of the problem that happened down there. You have not made a national speech condemning those who did that violence. Mr. President and your minister, since you have taken 128 hours and you have not spoken about this, then we know you are the one who took the money from State House to take down there and kill us. We do not have a problem with our brother Luos. Ndugu wetu Wajaluo, hatuna shida na wao. Tunajua kuna mtu anatoa pesa in gunia anawaletea huko chini. Kula pesa lakini kuwa kama watu wa Ol Kalou. Sasa nimekuambia wewe rais, hata usiposema leo jioni, next year mwezi wa 8 tarehe 10, huyu Sifuna akichukua urais, hiyo kesi yote ya violence ya Kenya tunaandika barua tunapeleka Hague mpaka watu wakuje wajibiwe na watu wapate haki yao. Mheshimiwa Boni Khalwale, mimi najua unatafuta kiti ya ugavana Kakamega. Wewe ukiingia kwa hiyo kiti, tunataka Waluhya tukuwe na heshima yetu kama Waluhya. Tunataka kama tumekaa chini na mesemezana, tusemezane katika kimila yetu ya Waluhya. Waandike sheria katika county government ya Kakamega na ipitishwe. Watu ya Kakamega wakae wakunywe busa bila kusumbuliwa na askari. Hiyo ndio kimila yetu.
Sasa
Ndio hiyo. Mwisho, Mheshimiwa Khalwale, mimi sijui wabunge hao wa two term wanaogopa Ruto kiasi gani? Wanaogopa Ruto mpaka hapa wabunge wa hapa hawakuji. Wangekuja wasikie mambo ya wananchi, watoke hapa waanze kuimba one term. Mimi nasikia wamekaa kesho watakuja na yeye mahali wanakuwa. Mheshimiwa Your Excellency Edwin Sifuna, bibi yako mwenye amekutengenezea nguo asubuhi, mwenye amekupikia ugali ndio ukakuja hapa, ulioa kutoka Kakamega hii. Tunataka wewe ukiingia State House, msichana wa Kakamega akuwe tayari kutupikia chakula, tukikula chakula ya State House, hatakuwa anatoka hapa nyumbani. Peleka ndio nimalize, kwa sababu hii haikukuwa wakati yangu. Mimi ni kusema pole. 2027 Edwin Sifuna, upende usipende, upende usipende, upende usipende, una Kwa debe. Sekali kario?
Eh.
Baikolomani, sekali kario?
Eh.
Bamalinya, sekali kario?
Eh.
Mulamambila Mwami Khalwale muma.
Eh.
Mutashika Boni Khalwale na nguvu yote. Ukiingia State House siku ya kwanza, Sifuna, fagia hiyo nyumba kwa sababu iko mademoni mingi sana katika hiyo State House. Ita mama hao wakuje waombee State House wakikunywa chai, na father wote wakuje wabariki State House. Tunajua you are able to do it. Huyu Mungu wa amani akawabariki. Mimi ndio Majimbo Kalasinga mwenye nilitandaza mtu huko Kabuchai anaitwa Wetangula, akaanguka chini kapita na hiyo kiti ya MCA yenye ilikuwa kwa by election. Mimi ni chuma si chuma?
Chuma.
Mimi ni chuma si chuma? Asante sana Mheshimiwa Boni Khalwale.